Of Deuteronomy chapter 26.
Kwa hiyo kitabu cha Deuteronomy mlango wa 26
We're going to read from verse number 6.
tutaanzia ule mstari wa 6.
I'm going to read in Swahili,
Tutasoma kwa Kiswahili.
and then sister, my beautiful daughter, Grace is going to read. I'm going to have Tuma read in English.
Nitamwomba dada Tuma asome kwa Kiingereza.
The book of Deuteronomy chapter 26.
Deuteronomy 26
We will start with verse number 6.
kuanzia mstari wa 6.
Before we read, I need us to pray.
Kabla hatujasoma naomba tuombe.
Father, in the name of Jesus, we are ready to hear your word. In the name of Jesus. Lord, I am a vessel. You have entrusted me to stand behind these desks, to bring forth that which you have put in my heart. In the name of Jesus, I need it today, as always. Help me, Lord, to bring this word forth. Help me, Lord God, to deliver this word according to your plan. In the name of Jesus. Holy Spirit of the living God, here I am. I need your help. I need your help. Use me today for your glory. Use me to speak. Use me to touch somebody's heart. Katika jina la Yesu Kristo. I am a vessel that need your help always. Lord, I pray that your presence will fill this room in the name of Jesus. May the word we are about to read do its work in our hearts. In the mighty name of Jesus. Be glorified in this place now. In Jesus' name. And everybody shout amen.
Na kila mtu aseme amen.
Can we put our hands together and bless the Lord?
Tupige makofi kumtukuza Mungu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. So I'm going to read in Swahili first.
Kwa hiyo nitasoma kwa Kiswahili sasa.
Verse number 6 of the book of Deuteronomy chapter 26.
Kitabu cha Deuteronomy mlango wa 26 kuanzia mstari wa 6.
Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti zetu, akaona tabu zetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyooshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa natazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, akusujudu mbele za Bwana Mungu wako. Tusome Kiingereza.
The book of Deuteronomy, chapter 26, starting from verse 6.
Ndio.
The word of the Lord declares, "But the Egyptians mistreated us, afflicted us, and laid hard bondage on us. Then we cried out to the Lord God of our fathers, and the Lord heard our voice and looked on our affliction and our labor and our oppression.
Yes. My God. Yes.
So the Lord brought us out of Egypt with a mighty hand and with an outstretched arm, with great terror and with signs and wonders.
My God. Jesus. My God. Jesus.
He has brought us To this place and has given us this land, a land flowing with milk and honey.
Yes. Hallelujah. Glory to Jesus.
And now behold, I have brought the first fruits of the land which you, O Lord, have given me.
Yeah. Come on. Yeah. My God.
Then you shall set it before the Lord your God and worship before the Lord your God.
Come on. This is the word of the Lord.
Hili ndio neno la Bwana.
Praise him.
This is the word of the Lord.
Hili ndilo neno la Bwana.
The Israelites
Wana wa Israel
experienced such a horrible season,
walipitia kipindi kigumu sana,
a season of many years of torture,
kipindi cha miaka mingi ya mateso,
being mistreated,
kuwa na mateso
kuonewa,
kwa kipindi cha kuonewa,
being afflicted.
kuwa na kuteswa.
And you have to only read but not experience what they experience.
Yaani unaweza tu kusoma lakini bila ku experience walicho ki experience.
Look at the neighbor, say, neighbor,
Mwangalie jirani yako, sema jirani,
it's better to only hear but not experience.
ni vizuri zaidi kusikia tu bila ku experience it au kupitia walichokipitia.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Israelites, they experienced such a very horrible season.
Kwa hiyo wana wa Israel walipitia kipindi kigumu sana.
And they never knew how many years this season will take.
Hawakujua ni muda gani hiki kipindi kitachukua.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
They experienced mistreatment they never, never expected before.
Walipitia kipindi cha kuteswa ambacho hawajawahi kupitia kabisa miaka yote.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
And the Swahili word for mistreatment
Na neno la Kiswahili kwa mistreated
is using the word kuonewa.
is kuonewa.
That is a powerful word.
Hilo ni neno la nguvu sana.
How many times have you experienced such mistreatment?
Ni mara ngapi ume experience kuonewa?
Let me say this to you, my brothers and sisters.
Ngoja niseme tena watoto wangu.
You'd rather just hear what mistreatment is
Yaani ni bora usikie tu kwenye bomba
than experiencing mistreatment.
kupita wewe kupitia kuonewa.
If I talk to those orphans in this room
Nikiongea na wale watoto ambao wamepoteza wazazi wao humu ndani,
who were given to bad parents,
ambao walipelekwa kwa wazazi wabaya,
you would hear so many stories from these orphans.
utasikia story mbaya sana kutoka kwa hao watoto ambao walikuwa hawana wazazi.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
Mistreatment is very horrible.
Kuonewa ni kitu kibaya sana.
Mistreatment has changed people.
Kuonewa kumebadilisha kabisa maisha ya watu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Mistreatment can reshape you.
Kuonewa kunaweza kukubadilisha kabisa wewe maisha yako na mtazamo wako.
Mistreatment can destroy you.
Kuonewa kunaweza kukakuharibu wewe.
Mistreatment can change your life.
Kuonewa kunaweza kukabadilisha kabisa maisha yako.
The Israelis experienced mistreatment.
Wana wa Israeli walipitia kuonewa.
We do not have a chance to talk to them and find out exactly what they went through.
Hatuna muda sisi kuwauliza maswali, kuwahoji kitu gani walichokipitia kipindi kile.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
And the Bible says, they cried unto the Lord.
Na Biblia inasema walimlilia Mungu.
I said they cried unto the Lord.
Nasema walimlilia Mungu.
You see, some mistreatments, nobody else can take you out of them except God.
Unajua kuonewa kwingine hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kutoa isipokuwa Mungu mwenyewe.
You can cry to people.
Unaweza kulia kwa watu wengine, unaweza ukawaambia watu wengine mambo yako yanaendelea wewe.
You can share with everybody. You can call a group, a prayer group,
Unaweza ukawaita wale waombaji na kuwaomba wakuombee,
and ask them to pray for you. But I tell you, until you call unto the Lord,
na kuambia mpaka pale utakapomuita Mungu aliye hai, hakuna atakayeweza kukuondoa kwenye hayo matatizo.
nobody's going to get you out of trouble. Some mistreatment, my brothers and sisters,
Kuonewa kwingine wa ndugu zangu, unaita jina la Mungu aliye hai, unamlilia Mungu aliye hai, unamuomba Mungu aliye hai, huachi kuomba.
you call on the name of the Lord. You cry unto the Lord. You ask the Lord. You never stop. The Israelis, they did not stop.
Wana wa Israel hawakuacha kuomba, waliendelea kuita jina, kumlilia Mungu aliye hai.
They constantly cried and cried. They cried and cried and cried.
Walilia na kulia na kulia,
They are not crying for anybody but to the Lord.
hawakumlilia mtu yoyote mwingine bali Mungu aliye hai.
You see, it's one thing to cry to somebody.
Unajua ni kitu kimoja kwa kulia kwa mtu mmoja,
It's one thing to cry with somebody.
ni kitu kingine kulia na mtu mwingine,
It's a whole different thing to cry unto the Lord.
lakini kitu tofauti kabisa kumlilia Mungu aliye hai.
When you have met the Lord, your Savior,
Pale unapomweka Mungu kuwa mwokozi wako wewe,
when you met God, your Lord,
unapomweka Mungu kuwa Mungu wako wewe, na pale unapomlilia Mungu aliye hai
when you cry unto the Lord for any mistreatment,
kwa yale yote, maonezi yoyote yale
for any affliction,
na yale machungu yoyote, Mungu anasikia na Mungu anakuja na anakusaidia na anakuondoa kwa utukufu wake.
the Lord hears and He comes and He helps and He removes you for His glory. Can you put your hands together, bless the Lord, in the name of Jesus?
Na piga makofi kwa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
We serve the mighty God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
I say we serve the mighty God.
Nasema tunamtumikia Mungu aliye hai.
He's able to save you.
Yeye anaweza kukuokoa, anaweza kukutoa kwenye uchungu wote, ana uwezo kutoa wewe kutoka kwenye machungu yote.
He's able to take you out of affliction. He's able to take you out of mistreatment. Sometimes the authority,
Wakati mwingine nguvu na uweza,
mamlaka, can mistreat you.
mamlaka yaweza kukuonea wewe.
I say sometimes the authority can mistreat you.
Wakati mwingine mamlaka yaweza kukuonea wewe.
It can be at work.
Inaweza kuwa katika kufanya kazi, unaweza kuwa kazini,
I said it can be at work. It can be in the country.
unaweza kuwa kwenye nchi fulani, lakini mamlaka yanaweza kukuonea wewe.
But authority can mistreat you. You see, it's one thing when a regular person mistreats you.
Nasema ni kitu kimoja kama mtu mmoja anakutesa wewe,
But it's a different thing when authority mistreats you.
lakini kitu tofauti kabisa kama mamlaka yanakuonea wewe.
When authority over government mistreats you,
Pale mamlaka ya government inapokuonea wewe,
nobody can save you.
hakuna anaweza kukuepusha nayo, hakuna anaweza kukuepusha na hayo, lakini Mungu anaweza.
Nobody can rescue you. But only God. I said only God.
Nasema Mungu anaweza.
Come on, put your hands together, bless the Lord.
Piga makofi kwa Mungu aliye hai kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We have God in heaven who sees.
Tuna Mungu mbinguni ambaye anaona.
I said we have God in heaven who watches.
Nasema kuna Mungu mbinguni ambaye anaangalia.
I said he watches.
Nasema anaangalia, anaangalia, anaangalia maonevu yoyote, maonevu ya aina yoyote yale.
He watches. He watches. Mistreatments of any kind. Mistreatment of any kind. The Lord watches.
Mungu anaangalia, Bwana anaangalia mpaka siku ya leo.
The Lord watches. Even today. I don't know what you're going through.
Sijui unaendelea mambo gani sasa hivi, lakini Mungu bado yuko pamoja nasi.
But our God still liveth. The Lord liveth.
Mungu anaishi, Mungu anaishi na anaona unachokipitia kwa jina la Yesu.
The Lord liveth. He sees what you're going through. In the name of Jesus. He sees your cry. He sees your tears.
Anaona kilio chako na machozi yako.
He's ready to save you.
Yuko tayari kukuokoa, yuko tayari kukuponya.
He's ready to rescue you. Just keep on calling his name.
Wewe endelea kuita jina lake, endelea kuita jina lake.
Keep on calling his name. He's so strong and so kind and so merciful.
Yeye ni Mungu, ana nguvu na ana upendo na ana huruma sana.
He will not stop listening.
Hataacha kukusikiliza wewe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come on, clap your hands and bless the Lord.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya.
You see, when authority mistreats you,
Nasema mamlaka anapokuonea wewe,
especially the highest authority,
hata hasa hasa yale mamlaka ya juu sana,
you have no place to run to.
hauna pengine popote kwa kukimbilia.
We hear so many stories of governments mistreating people.
Tunasikia Stori nyingi sana za serikali zinazowaonea watu.
When a government mistreats you,
Serikali inapokuonea wewe, utakimbilia wapi?
where are you going to run to? To some people, it may not be a government.
Kwa watu wengine sio serikali ambayo inawaonea.
It can be your own parents.
Inawezekana ni wazazi wako wewe mwenyewe.
It can be your boss
Inawezekana ni bosi wako kazini
who have authority over you.
ambaye ana mamlaka juu yako wewe.
I'm telling you, when authority comes against you
Nakwambia pale mamlaka inapokuja kinyume na wewe na kukuonea wewe,
and mistreats you, your only place of rescue is God.
mahali pale kwenye rescue ni Mungu peke yake kukuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I can hear you. I said, hallelujah.
Sikusikii.
Let's give the Lord a mighty hand, everybody.
Haleluya. Tupige makofi kwa Mungu. Haleluya.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Bwana Yesu.
So verse number 6 of Deuteronomy 26.
Kwa hiyo ule mstari wa 6, kwa hiyo Deuteronomy 26, Biblia yako inasema
Your Bible says, but the Egyptians mistreated